PMBet ngumi gitaa lazima ulale. Uzuri ni kwamba sisi kwenye haya mapambano yetu ya kila siku huwa tuachiagi familia zetu, na mimi naweza kusema huyu ni familia kutokana na ili ni pambano lake kama la pili hivi kutoka PMBet. Mara kwanza aliondoka na ushindi na sasa hivi ameondoka na ushindi, si mwingine bali ni Anuary Mlawa. Mambo vipi?
Kama kawa.
Poa.
Ya, namshukuru Mungu.
Zoezi lilikuwaje pale kwenye ulingo?
Chungu tamu. Chungu tamu. Sio ngumu wala sio nyepesi. Lakini namshukuru Allah kwa maandalizi niliyojiandaa pamoja na timu yangu Fit Power chini ya usimamizi wa Kandaka Bongo. Namshukuru Mungu tumefanya, lakini sio sana kitu tumefanya. Inshallah nadhani next time tutafanya vizuri zaidi.
Okay, mpinzani wako alionekana kama ni mtu fulani ambaye ni heavyweight kwako. Kwa hiyo energy yake, I mean power yake ilikuwa kubwa sana kuweza kumkabili. Wewe kwako uliwezaje kuhimili mpaka kufikia raundi ya mwisho?
Nilikuwa nasikiliza sana chini usimamizi wa kocha wangu Kandaka Bongo, sababu akani train akaniambia fanya hivi, tumia mbinu hii, japokuwa sijatumia mbinu zile alizotaka yeye, lakini inshallah na mimi nijitahidi kwa uwezo wangu jinsi alivyonijaribu kunifundisha na kunielekeza. Namshukuru Allah, nimejaribu kum maintain mpinzani wangu na kumaliza naye round. So far inshallah tukutane next time kituo kifuatacho.
Okay, una neno gani la kuambia PMBet ambao wana sponsor vijana kama nyinyi?
PMBet ngumi gitaa lazima ulae, wasishie hapa inshallah. Tukutane kituo kifuatacho. Episode ya 13 inshallah. Yeah.
Tukufunga mwaka.
Kama kawaida ndani ndani.